Yes, mambo vipi mtazamaji wa Captain Nyota TV, mimi naitwa Captain Nyota. Sasa kwa mara nyingine tena Jimbo Media CEO Bwana Bujra Mohamed ameweza kuwaleta pamoja waigizaji na mzungumzia Banda Bakari lakini pia na Beka Ruga katika skiti ambayo wameifanya, lakini kwa ajili ya kuitangaza Digo Cultural Festival ambayo inakwenda kufanyika tarehe 19 mwezi huu wa Disemba bana, pale Mama Ngina Waterfront, vitu kama hivyo. Lakini ukiachana hiyo advert, the way ambavyo mshikaji ameweza kuwaleta pamoja na wakaigiza katika kuleta ule ujumbe, vitu kama hivyo katika skiti ambayo amepost kupitia peji ya kwake Jimbo Media pale TikTok, ambayo hivi majuzi ilikuwa kuna changamoto ya kuhakiwa, lakini hatimaye walishaipata na mambo yanaendelea kama kawaida. Sasa bana, kuna the way ambavyo washikaji wameigiza katika kuwaleta pamoja Wadigo, kuwatangazia kwamba kuna hiyo cultural festival ambayo itakwenda kufanyika pale, na Banda kiukweli ameua sana. Ukiangalia baadhi ya comments pale ndani bana, watu wanamtaja Banda Bakari kwamba bana ni moja kati ya waigizaji ambao kiukweli wana blend sana kwenye kazi za Beka Ruga, lakini pia na bana Jimbo Media CEO, that is bana Bujra Mohamed, kama hivyo. Sasa kuna waigizaji wengine mle ndani pia wameweza kufanya ile skiti kanoga sana, anazungumzia kina Madam Strong, vitu kama hivyo, na kina Amina Hassan na wengineo, vitu kama hivyo. Sasa haina vanga mtu wangu, mimi nataka nikuachie hii video uweze kuicheki vile ambavyo washikaji wameua sana humu ndani. I mean Banda Bakari, Beka Ruga na wengine wote ambao wamehusika humu ndani. Sasa lakini swali langu ni je, unahisi kwamba kuna uhitaji bado wa Banda Bakari kuweza kufanya kazi pamoja na Beka Ruga, Bujra, I mean Jimbo Media, taasisi nzima, vitu kama hivyo, au unahisi vipi? Tukielekea kumaliza mwaka na pengine kuanza mwaka ujao inshallah, vitu kama hivyo, nahisi kwamba itakuwa ni bora kwako wewe kuwaona katika video moja ama video za pamoja akina Banda Bakari na wote akina Beka Ruga. Nitupie comment ya kwako hapo chini ya comment section, tuende sawa kabisa. Hii hapa ndo video ambayo washikaji wameweza kuiposti, lakini kufahamisha tu kwa kiduchu kwamba bana, hii ni festival ambayo ni ya Kidigo ama Digo Cultural Festival. Mle ndani kutakuwa na dance za Kidigo, kuna vyakula vya Kidigo vitakuwa vinapikwa kwenye hiyo show kama alivyozungumza kwenye bana picha hii hapa. Tuicheki kwa pamoja.
Banda! Banda!
Naam mfalme. Ndiyo mfalme.
Banda, nimekuita.
Ndiyo mfalme.
Nataka ukanitie Wadigo wote. Waambie kwa mfalme kuna mkutano mara moja.
Sawa mkuu.
Zangu baharini.
Ya mgambo ikilia hakuna jambo. Ya mgambo.
Wewe, wewe, wewe. Ya mgambo nini saizi watu waenda baharini, wewe ukazana ya mgambo tu.
Hichi kijiji kizima chote watu wote wameenda zao kwa mfalme. Mfalme amealika mkutano.
Yaani huyu mfalme sasa yuachokesha watu. Yeye akiamka akijiona ameboeka pale nyumbani, yuaitisha tu mkutano hivi hivi. Tuna mambo yetu ya kufanya. Mimi nimetega nyavu zangu huko, wacha nikatafute samaki.
Mimi sitashindana na wewe, utadili na mfalme usipofika mkutanoni. Ujumbe mimi nishakuletea. Ya mgambo ikilia kuna jambo. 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 Ah, acha kuchota maji, mfalme yawahitaji kijiji kizima chote. Mfalme yawaita huko. Ya mgambo ikilia kuna jambo. Acha kuchota maji, nani kwa mfalme mtaa mzima huu, mfalme yawahitaji.
Kwani kwa mfalme kuna nini leo? Wacha na mimi niende nikashuhudie.
Ya mgambo ikilia kuna jambo. Ya mgambo ikilia kuna jambo. Wewe, acha kupika hapo. Mfalme yawahitaji kule. Mfalme yawaita, acha kupika. Ya mgambo ikilia kuna jambo.
Yaani niache kupika niende kusikiza mambo kwa mfalme kule. Ah, hichi kijiji kina mitihani kama. Acha mimi niende sije nikafatwa nikashikwa. Mama.
Ati similani na mchisimila similani tona.
Hai. Na ubole. Hai.
Wadigo nimewaita. Tamaduni zetu kama Wadigo zinapotea na huu ni msiba, mimi siwezi kubali. Tarehe 19 mwezi huu wa 12 kuna tamasha la kudumisha tamaduni zetu za Kidigo, linaitwa Digo Cultural Festivals. Ati similani similani tona.
Hai. Hai.
Na tutakuwa na ngoma zetu za kiasili pale, tutakuwa na bango, tutakuwa na tarabu ya Mama Tumu Jabiri ya moto, si bure, na tutakula vyakula vyetu vya kiasili. Na sherehe hizi zitaanza asubuhi kuanzia saa 4 mpaka saa 10. Alafu kuanzia saa 10 tena na usiku tutakuwa na gala dinner. Regular wana tiketi zao, VIP wana tiketi zao, wana biashara hatujawaacha nyuma. Ndigo Cultural, si Digo Cultural.
Ndigo Cultural.
Ati similani.
Hai.
Na wanabiashara hatujawaacha nyuma. Wale vendors, kama una biashara yako wataka kuja kufanya maonesho, basi njoo, tutakupa fursa ya kuonesha biashara yako. Ati similani.
Hai.
Na kama nyinyi mmekuja grupu kama watu 10, watu 10 pia tutawapa meza moja. Tarehe 19 nyinyi watu wote mlio hapa, nataka mzifikishe hizi salamu kwa kila Mdigo anayejiita Mdigo. Basi tarehe 19 mwezi wa 12 siku ya Ijumaa, tupatane wapi? Mama Ngina Drive.
Mama Ngina Drive.
Tupatane wapi?
Mama Ngina Drive.
Asanteni, naomba muende.
Shika la mapenzi ni chabo, mimi beni fundi wa kusungurira, na nindakuponza vyouwe vyaluchi, nindakumwagira mino bano komando lako, mini komando, mini komando, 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 mino malaika nalagizwa nize nikuzire shida za mapenzi kuvaa kubira. Yo, it's your boy Kasim DK na nimechele na Captain Nyota ndani ya Captain Nyota TV. E bwana, usibanduke, usiondoke, au sio? Hapa ndo nyumbani, hapa taa zimewaka. I always ainaga vanga, au sio? E bwana, chi.
Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.